Rahim, alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ikiwa tutazungumzia haki ni amana, na amana lazima ipewe mwenyewe, lakini khasaisu huquqi linsan fi shari'ati lislam, je, hizi haki za mwanadamu katika sharia ya Kiislamu ziko vipi? Asema min abrazi ma yumayizu huquq al-insan fi shari'ati al-islam huwa anna masdaru hadhihi al-huquq mabniyun ala anna as-siyada wal-hikamiyya lillahi ta'ala, kwamba ilodhihiri zaidi katika haki za mwanadamu kwamba katika sharia ya Kiislamu masdar ya hizi, yani chimbuko lake, hizi haki za kibinadamu zatoka wapi? Zimepatikana na nani? Asiada mwenyewe anayezisimamia, na hikma kuwekwa hizi zatokamana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Inil hukmu illa lillah yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin, hakuna hukumu illa ni ya Mwenyezi Mungu, yeye ndo yaqussu alhaqa, aelezea haki, wa huwa khairul fasilin, hakuna mwenye kupambanua na kuelezea kama yeye. Ala lahu alhukmu wa huwa asra'ul hasibin, hukumu yatoka kwake yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutakuta tukiangalia hichi kilowekwa ni nani aliyokiweka, hizi haki ni nani amezifanya ni haki, bihasabi nadhari lilahia lihadha almakhluq, ni kwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu kwa kumwekea huyu mwanadamu. So tutapata kuwa hizi hukuki zote zimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twahitaji kukubali kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio alizoziweka hizi haki na alizijua ni kwa hikma gani nikamwekea. Na tukiangalia huyu alioweka, utapata katika hizi haki kuna athubut, hakuna kubadilika. Kuanzia Nabii Allahi Adam, haki aliyowekewa ndizo haki tuliowekewa sisi, hazibadiliki kwa zama wala hazibadiliki kwa environment, kwa mazingira, kwamba sasa mazingira yamebadilika itakuwa haki ni kadhaa kadhaa kadhaa. La, ni vile vile mazingira ni yale yale, haki ni zile zile. Na utapata hili katika maelezo ya wanazuoni walipoeleza wakakuelezea haki, wakasema huwa alhaqu thabitu alladhi la yajuzu inkaruhu, ni haki iliyothubutu kisharia, haifai kuikataa. Jambo la pili utapata ni alinsijam, kwamba watakamul, zawiana, za kubaliana. Hakuna haki yoyote iliyowekwa katika Uislamu ukasema lakini hii ni bwana hapa imembana mwanadamu. Bali utakuta ina maslahi kwako wewe, kwa sababu si kila haki. Wewe angalia constitution yoyote ya nchi yoyote, utakuta kuna sharia katika katiba kama hiyo haikubaliani, haiwiani na mwanadamu. Lakini haki ya Mwenyezi Mungu, pale Mwenyezi Mungu atuambia hapo, hili ni haki kwa mwanadamu afanyiwe, hili ni haki kwa mtoto apewe, utakuta haki kama hiyo ya kubaliana, ya pea na yule aliyowekewa. Sasa leo angalia, nikupe mfano. Mtu aje aseme kwamba mashoga wana haki. Kwa nini? Seme hisia zao zimewapeleka namna hiyo. Tukwambie, na yule ambaye kwamba yeye hisia zake zimempeleka apenda kuwa jambazi, kwa nini asipewe haki? Yule ambaye kwamba na yeye ajihisi awe kazi yake ni kutukana watu, kwa nini asipewe haki? Kazi yake ni kunyonga watu, kazi yake ni kubaka watu. Mi bwana, mimi nina hormones za ujambazi, kwa nini asikubaliwe?
Mimi nina homoni za ubakaji, kwa nini asikubaliwe? Mi homoni zangu ni za kuua, kwa nini asikubaliwe? Mi homoni zangu ni za kuiba, kwa nini asikubaliwe? Kwa nini tumkubalie huyu tu kwamba ana homoni za kiuhanithi au za kiusagaji? Sasa utakuta haki za kibinadamu, si kila haki ina insijam ya kubaliana, yenda sambamba, ya vaana, ya pea. Lakini haki zilizowekwa na Mwenyezi Mungu utakuta zote za kubaliana, zenda sawa sawa, huwezi kuitia kombo. Kwa hiyo utakuta insijam wa takamul baina huquqi linsan wa tabiati hadha ad-din, yani tabia ya mwanadamu na dini hakuna kupingana, hakuna jambo lililowekwa katika dini lenda kinyume na maadili ya mwanadamu, hakuna. Uislamu haujaweka hizi hukuki mujarrada basi tu ni entertainment, ni pumbao. Bali imejalia fi jawin wa itari al-ahkam ash-shar'iyya, katika mazingira na kihukumu za kisharia, wa fi mandhuri al-maqasid ash-shar'iyya, na kimatazamo ya maksudio ya kisharia. Yani lengo la sharia latakiwa hii iwe ni haki ya mtu afanyiwe, ni haki ya mtoto afanyiwe, ni haki ya mke afanyiwe, ni haki ya mume afanyiwe. Na ikakutamanishwa ile haki biadabiha wa akhlaqiha, adabu na tabia. Wajaala al-ikhlala bitilka al-adab, manake utakuta kiadabu kitabia yenda sambamba. Hebu niambie, ni tabia mtoto wako wa kiume aje akwambie baba, huu mume wangu, hii ni tabia hiyo? Angalia hata kitabia haipendezi, haikubaliani. Wakati tu wenye mila na desturi aje mtu akwambie bwana, huyu ni boyfriend wangu, mwanamke, lakini aje akwambie daddy, this is my boyfriend. Lakini angalia akwambie huyu ni mume wangu, hutohisi chochote. Huyu ni mke wangu, hutohisi lolote. Wajaala al-ikhlala bitilka al-adab ikhlalan bihadhihi al-huquq, na ikajalia kwenda kinyume, kuharibu, kutofautiana na hizi adabu na hizi tabia ni kwenda kinyume na hizi haki. Mathalan, mimi ni jukumu langu kuwapa chakula watoto, kuwapa afya watoto, kuwapa elimu watoto, na wao ni jukumu lao kuniheshimu mimi kama mzazi wao. Sasa mimi nisipowapa, nimeenda kinyume kitabia, ni kwa sababu ya kuvunda ile haki, na wao wasiponiheshimu wameenda kinyume kwa kuvunda ile haki. Yoyote ndaona haki iliyowekwa katika Uislamu utaona ameenda kinyume na ile haki ilivyowekwa. Warabataha fi nihaya bidini, utakuta mwisho wake wamefungamanisha kwamba hii haki ni katika dini. Katika haki, hii haki hakuna jambo ambalo kwamba ni haki ya mtu kufanyiwa mtu. Mathalan, haki ya jirani, uishi naye kwa uzuri, kwa kuta ni katika dini kuishi na jirani kwa uzuri. Na waatubira masdaraha ilahiyan, na ikazingatiwa kwamba masdari yake ni kutokamana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukakuta binau lhuquqi fi lislam, kujenga hizi haki katika Uislamu, binaan mutakamilan yansajimu maa tabiati arrabbaniya lihadha din, yaelekea, yavaana, yawiana na kitabia ya kidini ya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda tena jambo la nne, idhafa ila sabqi zamani lihuquqi linsan fi lislam ala ghairihi. Hakuna haki za kwanza zilizowekwa za Kiislamu, wengine wote walikuja baadaye.
Sasa kuna wengine waliozichukua hizi hizi haki za Kiislamu kujua kwamba Waislamu wenyewe hawazijui, wakaziweka katika haki ya kutetea ima mwanadamu, kumtetea mwanadamu kwa jumla, au kumtetea mwanamke haki zake, au kumtetea mwanamume haki zake, au kuwatetea watoto haki zao, au kuwatetea wandazimu haki zao. Lakini asli ya hukuki zote mwanzo ziliwekwa na Uislamu, na utakuta haki zote zilizowekwa na any society na chama chochote kilikuja baada siraati, baada kutokea malumbano. Sasa kutakawekwa lazima kuwe na haki za maplayer nini, baada ya kuwa waonewa na marefari, haki za marefari baada ya kuonewa na maplayer. Hivi sasa mathalan hawa ma LGBTQ walipoona jamii haiwakubali, ati na wao sasa wataka haki. Manake lao tungewakubalia tukamwambia haya ingiani, kungekuwa hakuna haja kupigania haki. Kwa hiyo haki zilizowekwa na binadamu, haki yoyote utakuta iliwekwa baada siraatin, baada ya malumbano. Lakini haki zilizowekwa na dini hazikuwekwa kwa malumbano, zimewekwa ni kuanza msingi, kabla wewe hujapigania tayari ushawekewa. Hakuna haki kwamba sasa hii haya Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hii ni haki mpya imekuja baada ya Mwenyezi Mungu kuona nyinyi mna matatizo ameweka. Kitambo Mungu alipoumba, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kitambo aliweka, alijua. Hakungojea watoto kuwa hawasikilizi wazazi. Sasa akasema wa bil walidaini ihsana, jamanini, sasa waangalieni nao. Kwanzia qadha, acha hukumu. Kitambo ashasema haqul muslimi ala almuslimi sittun, ukikutana naye salimiana, hakungojea kulalamika bwana hawatusalimii. Salim ala man taarif wa man la taarif, msalimie umjuae na usomjua. Kitambo ashaweka ni hukumu ala almuqtiri qadaruhu wa ala almu'siri qadaruhu. Mume amtazame mkewe kwa uwezo Mungu alompa. Ikiwa mtajiri amwangalie kwa maangalizi ya kiutajiri. Ni makosa, ni madhambi, ni dhulma. Mume ni tajiri lakini amnyanyase mkewe, amjalie aishi maisha ya kimaskini. Jamanini matajiri, kuna matajiri wengi huishi kwa ajili ya ubakhili hapa duniani, huishi kama maskini na kesho akhira akafanywa hesabu ya tajiri. Ye ameishi mtajiri, yani ye Mungu amemjalia mtajiri, lakini kwa ubakhili akaishi maisha ya kimaskini, akawanyanyasa mke wake, mke akamdhulumu maskini, mke atamani kula kuku mpaka kuku awe wagonjwa. Ima mawili, ukiona kuna baadhi ya watu wakila kuku, mmoja katika mawili, ima ni kuku mgonjwa au mlaji ni mgonjwa ndo ametamani kuku akaletewa. Sasa akamdhulumu, akamwajalia aishi maisha kimaskini. Aweza kumtilia mfanyikazi asimtilie, aweza kumtilia mpishi asimtilie, aweza kumtilia AC asimtilie, aweza kumtilia TV asimtilie. Nini? Ubakhili. Ni haki hiyo. Sasa Uislamu haukungojea kumwambia ngoja wamegombana ndo akaeka kanuni. Aliweka kanuni kabla hamjagombana, kusudi, kwa sababu yeye aliweka kanuni ni ule alotuumba, atujua jambo fulani sisi tutalumbana, tukilumbana haina haja warudi tena huku, tayari nishawaekea katiba, tayari imeshakuja imekamilika. Kwa hiyo utaona katika tarehe za kuundwa hukuki za binadamu za kidemokrasi zina asbabu ya kupatikana, kama Faransa walipoweka, Uingereza walipoweka, lakini hukuki za Kiislamu zimekuja kabla ya kutokea matatizo yoyote.
Jingine utapata annaha waqiia, haki za kidini ni za, yani zenda na situation ilivyo, zenda na mazingira ilivyo. Wa murtabitatun bilhayati, utakuta hizi haki zimefungamanishwa na maisha tunavyoishi. Na mwanadamu, kila mwanadamu ahitajia, ana haja nazo, azihitajia, kuliko hizi haki zingine hazina maana yoyote, nyingine za kipumbavu kamwe. Baadhi ya hukuki zilizowekwa katika hizo hukuki wanazoziita na haki za kibinadamu hazina maana yoyote. Utaona zimepigwa rangi za kifalsafa peke yake, lakini je, nazihitajia? La. Je, zina msingi? Je, ni kweli zanilinda? La. Kwa hiyo hizi haki zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki ambazo kwamba haswa sisi wanadamu twazihitajia. Katika haki zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwekea mtoto, utakuta kuna haki kabla nutfa. Angalia Uislamu. Yaani Uislamu haungojei kitu kipatikane alafu ndo kikiwekee katiba. Ushaekewa katiba kabla kile kitu hakijawa. Haki za mtoto kabla hajapatikana mtoto. Yaani mtoto ana haki zake kabla hajapatikana kuwa yeye ni mtoto. Utakuta Uislamu kwa sharia yake iliyokuwa na hikma ndani yake, iliyokuwa haina ubaguzi, imemdhaminia mtoto haki zake zote katika marahili, katika stages za maisha yake. Bal haikumdhaminia katika maisha yake tu, maisha kabla hajaja, kabla hajapatikana yule mtoto, kabla haijawa ni mimba, na baada amekuwa ni mimba, ana haki zake. Na katika madhahiri, yani mtazamo, ukitaka kutazama ukaangalia namna gani sharia ya Kiislamu, dini ya Kiislamu ilikuwa na hamu sana ya kumpa mtoto haki, imeweka kumwekea mume na mke ambao kwamba hawa ni mafionsi, waposa, wachumba wawili, ikaweka kaida, ikaweka na hukumu, ili kila mmoja aweze kufuata na aweze kujua mimi natakiwa niende kiasi gani katika kumtafuta mwenzake. Mwanzo wewe kama mume umuoe mke gani, na wewe kama mke uolewe na mume gani? Kwa nini tukaambiwa tutafute? Ili kuna product tunataka muitengeneze. Kwa hiyo hii product tunataka itengezwe kupitia na manufacturing iliyokuwa nzuri, iliyokuwa imekuwa program, iliyokuwa imepangiliwa kisawasawa. Mujenge familia itakuwa na imani imezothubutu na afya njema na tabia iliyokuwa nzuri na nafsi iliyokuwa imetakasika, iko safi, ina utulivu. Kwa hiyo utakuta haki ya mtoto imewekwa ma kabla tufula, hajawa ni mtoto, kuna haki amewekewa. Nawe haki kama hii imeshirikiana baina mume na baina mke, bimuktadha ma yasayakunu bainahuma min sharakati zawaj, kwa namna ambayo kwamba itapatikana katikati yao kwa ile fungamano la ndoa. Kabla wewe mume hujaweza kuitwa ni mume, na kabla wewe mke hujaweza kuitwa ni mke. Kwanza nani afaa kuwa ni mkeo, nani afaa kuwa ni mumeo? Usiende mbali na TV yako ili nikuelezee vipi haki ya mtoto kabla hajawa ni mtoto. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu.